Karibuni ndugu watazamaji wa Kibenge TV kwenye mwendelezo wa habari zetu za kila siku. Baada ya kutangaza kupitia mtandao wake wa kijamii wa X ama Twitter ya kwamba ana mpango wa kuingia Kongo na kuwateketeza mamluki wote wa kizungu wapatikanao nchini Kongo mnamo mapema mwaka wa 2025, mkuu wa jeshi la Uganda na mtoto wa Rais Yoweri Museveni, Bwana Muhoozi Kainerugaba amefuta tangazo lake hilo na kila kitu alichokiongea kuhusiana na wapiganaji hao wa kizungu waliosajiliwa na Kinshasa kwa ajili ya kuimarisha usalama katika mashariki mwa Kongo. Maamuzi hayo ameyafanya baada tu ya waziri wa mambo ya nchi wa Kongo Bibi Therese Kayikwamba kumuita waziri mwenza wa Uganda ahusikaye na mambo ya ndani Bwana Matata Twaha Magara ili atoe maelezo kufuatia ujumbe wa mtoto wa Rais Museveni. Waziri Therese alimwomba waziri mwenza wa Uganda ufafanuzi rasmi kutoka kwa mamlaka ya Uganda kuhusu msimamo huo na kuchekechua hali ya uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Kampuni ya Kimarekani ya Apple imejibu madai ya mashtaka kutoka kwa Kongo ya kwamba wananunua madini yanayotoka kwenye maeneo yenye migogoro mashariki mwa nchi hiyo kubwa ya Afrika ya Kati. Kwa mujibu wa Apple, wamesema ya kwamba wanapinga vikali madai hayo ya serikali ya Kongo na kusisitiza ya kwamba tayari imesitisha ununuzi wake wa madini, hasa madini yanayotoka Rwanda tangu mzozo huo wa mashariki wa Kongo ulipoanza na kuongezeka. Hii ni Kibenge TV.
Usikose kusubscribe channel yetu.